Mabwana, nakuinua. Wewe ni Bwana wa mabwana, nakusujudu. Wewe ni Bwana wa mabwana, nakuabudu. Wewe ni Bwana wa mabwana, Tumwabudu tu Bwana, simwabudu tu Bwana. Ashikatalababozaya. Nakuinamia wewe Baba, nakusujudia wewe Baba, nakuhimidi wewe Baba. Baba, Baba, Hallelujah. Oh, Baba, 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 Yesu, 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 Umenitoa mbali sana. Yesu, Yesu, umenisaidia Bwana. Yesu, Yesu, umeponya moyo wangu. Yesu, Yesu, umeponya maisha yangu. Yesu, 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 Yesu. Asante Yesu, asante Mungu wa baraka, asante Mungu wa amani, asante mfalme wa ajabu, asante Bwana wa majeshi. Nguvu zina Yesu, nguvu zina Yesu, nguvu zina wewe Bwana Yesu, nguvu zina wewe Yesu, nguvu zina Yesu, nguvu zina Yesu, nguvu zina wewe Bwana Yesu, nguvu zina wewe, nguvu zote, nguvu zina Yesu, nguvu zina Yesu, nguvu zina wewe Bwana Yesu, nguvu zina Yesu. Baba, tunasema asante. Baba, tunasema uinuliwe. Baba, tunasema uhimidiwe. Baba, tunasema upewe sifa. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen. Unaposogea viti vya mbele katika jina la Yesu.
Amen. Hallelujah. Songea viti vya mbele, umebarikiwa sana katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu tena kwa kutupatia wewe mchana wa leo katika jina la Yesu. Amen. Amen. Tunaendelea kuongea kuhusu kupigana vita ya kiroho.
Kutumia neno la Mungu na pia kwa kutangaza, na tukaona vitu kadhaa ambavyo unaweza ukavifanya. Nambari ya kwanza, unaweza ukaimba neno. Saa zingine unaweza kosa kuomba, lakini ukaimba neno. Kuna watu wameimba maandiko. Kuna watu wameimba maandiko kabisa katika Biblia. Na kuna watu wameimba vitabu vya historia. Kuna watu wameimba hivyo. Vitabu vya unabii, kuna watu wameimba hizo. So kuna watu wameimba vitu tofauti tofauti. Kuna watu wameimba kuhusu Ana na Penina. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza pitia ile njia instead ya kusoma hiyo maandiko ukaimba huo wimbo. Kwa sababu tunapaswa kuelewa sio kila saa na sio kila kitu maombi, maombi, maombi. Sio kila kitu suluhisho yake kwa wapi? Kwa maombi. Tunapaswa kujua ya kwamba kila kitu suluhisho yake iko kwa maandiko. Kwa sababu kuna tofauti ya maandiko na maombi. Hayo ni mambo mawili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maombi ni mpangilio wa mambo yanayotoka kwa moyo wako ambayo unaomba. Lakini neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. So kuna tofauti ya maombi na neno la Mungu. So sio kila kitu jawabu yake iko kwa maombi. Kila kitu jawabu yake iko kwa neno. Aha. Ni ukweli? Ni ukweli? Yes. Vitu vingine hautavitatua kwa kuomba. Lakini kila kitu unahitaji kutatua kwa kusoma neno la Mungu. Kila kitu unahitaji kutatua, suluhisho yake iko kwa neno la Mungu. Kwa sababu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana vilifanyika kupitia neno. Vyote ambavyo vinaonekana na vyote ambavyo havionekani, vyote vilifanyika kupitia neno. Na hili neno, maandiko yanasema lilikuwako hapo mwanzo. Lilikuwako, acha tuseme hapo mwanzo. Kwa sababu mwanzo ni Mungu. Mwanzo ni Mungu. Mwanzo si Genesis chapter 1. Mungu akaziumba mbingu na nchi. No. Mwanzo ni Mungu. Kwa sababu kabla ya mwanzo ya dunia Mungu alikuwako. Kwa sababu Biblia inasema kwamba hapo mwanzo Mungu akaziumba. Kwa hivyo hapo mwanzo ni wapi? Hapo mwanzo ni Mungu. Hapo mwanzo Mungu akaziumba. Kwa sababu kabla ya mwanzo hii tunayoona alikuwako. Maana yeye ndiye mwanzilishi wa mianzo yote. Na hili neno limekuwako kabla ya vyote vinavyokusumbua na visivyokusumbua. Kwa hivyo suluhisho ya mwanadamu niko kwa neno la Mungu. Na ndio maana nikasema nambari ya kwanza, unaweza ukaimba neno. Unaweza ukaimba neno kulingana na hali unayopitia. Usifurahi juu yangu, ewe adui yangu. Pengine kuna hali unazopitia na walio karibu na wewe wanashangilia na wanarukaruka. Wanafurahia mwanguko wako, wanafurahia magonjwa yako. Naweza kosa omba, lakini nikasimama nikaimba neno. Kuanzia leo na kufunza pia, jifunze kuimba neno. Jifunze kuimba neno. Bwana asifiwe. Maana pia hiyo ni njia ya kuisema, lakini sasa unaisema kwa njia ya muziki. Tafuta, kumejawa na maneno. Kumejawa, kumejawa, kumejawa. Bwana ni mchungaji wangu. Wakati unahisi kuna kupungukiwa, kunapungukiwa, usikimbie uimbe hiyo neno. Sitapungukiwa na kitu. Si ukimbie uimbe. So nambari ya kwanza katika maisha yako, jifunze kuimba neno kulingana na hali uliyoko, kulingana na penye upo. Na pia kuna nyimbo zingine zinaongea kuhusu mahali unaenda. Kuna nyimbo pia zinaongea kuhusu mbele. Kuna nyimbo za matumaini. Kuna matumaini ya mti uliokatwa.
ukakuwa tena. Kuna watu wameimba kuhusu nyimbo za kupeana matumaini, za kukuonyesha kesho yako itakuwa mzuri. So nasema nambari ya kwanza, saa zingine imba neno. Bwana asifiwe. Na nambari ya pili tukasema saa zingine omba neno. Saa zingine omba neno. Unachukua scripture moja vile imesema, unaingia kwa maombi, unaomba ukitumia hiyo scripture. Ama unapitia hali gani? Tafuta andiko ya hali yako, chukua, enda simama kwa hiyo maandiko, then omba. Maombi yako, niseme kwa kifupi, kila ombi unapoenda kuliomba, litafutie msingi wa neno. Yaani tafuta neno ambalo utasimama katika hilo neno kuomba. Sijui kama unanielewa? Utasimama katika hiyo neno kuomba. So kila hali unaopitia, kila mara unapoenda kwa maombi, tafuta neno ya maombi ambayo unaenda omba, then simama kwa hiyo neno alafu uombe. Nambari ya tatu, wakati mwingine tunaenda kukiri ahadi za Bwana, tunaenda kuzitaja. So wakati mwingine unaweza ukaimba ndio, tuko na watu wameimba ahadi za Bwana, na pia unaweza kuwa matatizo yako tayari ishaahidiwa, na kama imeahidiwa pia unaweza ukatafuta the promises of God, na pia uende uombe na the promises, na pia unaweza imba the promises.
Saa zingine tunataka kusikia maombi yako yote ni msingi wake ni the promises peke yake. Yaani unasimama ukisema Bwana uliahidi, katika kitabu uliahidi, katika kitabu uliahidi. Unapata ya kwamba leo ninaomba maombi ya ahadi. Sijui kama kuna mtu ananipata. Sijui kama kuna mtu ananipata. Unajipata leo unaomba
Kwa sababu wapendwa, kama kuna kitu kinaboo watu kanisani ni maombi. Tunaweza fanya kila kitu church, ikifika saa ya kuomba hapo tuko na kazi ngumu.
Sasa nafikiri najaribu kukutolea boring ya maombi. Ni kwa sababu rutini yako ya maombi ni ile ile.
Ni kwa sababu yako wewe unaomba vile vile. Sasa leo nimekuja kukufunza ya kwamba si lazima upitie ile barabara peke yake, kuna barabara nyingi. So unaweza sema leo prayer zangu za leo ni the promises peke yake. Ninaenda tu kuomba ahadi ambazo Mungu aliahidi. Baba uliahidi, Baba ulisema, Baba uliahidi, Baba ulisema. Powerful.
Nambari ya 4, kuna maandiko mengine ni ahadi, ni covenant Mungu ameweka.
So unapaswa kuomba maombi ya maagano. So unaenda kwa Biblia, unatafuta maagano ambazo Mungu ameweka juu yako.
Hapa sasa sio ahadi, hapa sio zile zingine, hapa sasa ni kusoma the covenants. Baba, uliweka maagano ukasema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ya mwisho, unaweza enda kufanya declarations. Unaweza ingia, sio kuomba, sio kuimba, sio nini, ni kutangaza. Unasoma scripture, unatangaza. Unasoma scripture, unatangaza. Unasoma scripture, unatangaza. Unasoma scripture, unatangaza. Wapendwa, ni lini utawahi boeka na maombi? Unajua unaweza fanya kesha yako peke yako? Unajua unaweza fanya kesha yako peke yako? Ukiweka hiyo line up vile nimekuwekea hivi, uanze na maombi fulani, uende hiyo ingine, ai, hautaomba 5 hours. Na ukitoka hapo umegusa area zote na unasikia maisha yako iko poa. Lakini tunaombaga tu vile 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 vile, na ndio maana tunakuwa na mazoea na maombi, na ndio maana tunachoka na kuomba. Ni vizuri kukuwa na matofauti. Ni vizuri kuelewa Biblia, unaiapproach kwa njia nyingi. Angalia, tumeapproach hiyo maombi na mbinu nyingi, lakini kitu kimoja tumebaki tu kwa yangu ni neno la Mungu peke yake. Tumebadilisha vile tunaomba, tumebadilisha vile tunafanya, lakini hatujabadilisha neno. Method ndio tumebadilisha.
Lakini word ni ile ile. Hautaboeka. Bwana asifiwe. Haleluya. So, siku hizi uko na simu, unaweza uka Google the promises of God. Scriptures za promises of God. Google zisikupatie. Chukua kitabu yako, ziandike zote. Google the covenants, andika. Then unakuwaga unajuaga, naomba hii, naomba hii, naomba hii. Jina la Bwana litukuzwe. Mpaka hapo tuko sawa? Mpaka hapo tuko sawa? So leo nataka tufike kitabu cha Isaia 55, tusimame pale kwa 11 katika jina la Yesu. Sasa sikiliza, maandiko yanasema Bwana atalifuata neno lake alitimize. Bwana atafuata nini? Sasa kumbuka kuna neno na kuna maneno yako. Na unajua maombi yako ni maneno, maombi yako si neno. Lakini tumesema sasa maombi yetu tunapaswa kufanya nini? Kuichanganya na neno la Mungu. Kwa sababu maombi yetu ni maneno yetu. Na hakuna mahali Mungu anafuata maneno yetu. Mungu anafuata nini? Neno lake. Na nilikuambia na narudia tena, mahala Mungu atalipata neno lake atalitimiza. Mahali Mungu atapata neno lake atalitimiza. Tuko na watu ambao wanafanya kazi ya biashara. Kuna yule anazungukaga kutafuta orders. Aha. Alafu kuna yule anakuja kusupply. Na nafikiri kuna yule anakuja kuchukua pesa. Kuna kitu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuchukue hizi mbili za kwanza. Haleluya. Wa kwanza amechomoka asubuhi, ameenda akichukuaga nini? Oda ya maziwa. Hawa wamesema watachukua pakiti 5. Hawa wamesema watachukua hii. Anaenda akiandikaga, anaenda akiandikaga, anaenda akiandikaga, anaenda akiandikaga. Jina ya duka, nambari ya simu na ni wapi, ni hivyo hivyo hivyo. Kazi yake ni kuchukua oda. Kisha baadaye zile oda anapeana wapi? Kwa kampuni. Alafu mtu wa kanta wanakuja watu wa ku supply. Wanaongozwa na nini? Duka ni nyingi, wana supply kwa kila duka? Wana supply kwa kila duka? No, kuna mwongozo. Yule aliyetangulia kuchukua orders aliwapatia nini? Kijitabu. So wanafuata ile kitabu vile imeandikwa watimize. Wanafuata vile imeandikwa watimize. Wanaona imeandikwa duka fulani na fulani wamesema watachukua paketi ya 50. Wanafuata, wanakuja, unaona wanapaka gari nje, wanaanza kushukisha, wanaanza kushukisha, wanaenda tena, wanaruka duka zingine, maana kila duka ambayo haijaandikwa hapo hakuna kitu wana supply. Na kuna duka ambayo hawana stock lakini hawakupeana order. Sasa nataka nikuambie kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni wa kupeana order. Wewe ni wa kuzunguka ukichukuaga order. Yaani kwa kifupi, wewe ni wa kuzunguka ukitangaza vile imeandikwa. Wewe ni wa kuzunguka kwa biashara yako, kwa maisha yako, kwa ndoa yako, kwa afya yako, kwa mambo yako. Zunguka ukitangazaga imeandikwa, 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 imeandikwa. Alafu Mungu sasa anakuja, anaangalia ni wapi na wapi na wapi na wapi ameachilia neno. Mungu anafuata, anaanza kutimiza. Mungu anafuata, anatimiza. Anafuata kwa kazi, anatimiza. Anafuata kwa afya, anatimiza. Mungu anafuata neno lake, Mungu hakufuati. Na Mungu analiheshimu neno lake sana. Na ndio maana nimekuja hapa kukuambia, changanya maombi yako na neno la Mungu. Wacha kuongea maneno makavu sana, hata kama uko na hofu nyingi, hata kama unalia, machozi yako haiwezi tingiza ulimwengu wa roho. Maana machozi yako ni physical, haiwezi tingiza ulimwengu wa roho. Huruma zako haiwezi tingiza ulimwengu wa roho, lakini neno la Mungu itatingiza. Changanya Machozi yako na neno la Mungu. Changanya kilio chako na neno la Mungu. Changanya huzuni yako na neno la Mungu. Hey, changanya na neno la Mungu. Changanya kenye unapitia saa hii. Changanya na neno la Mungu. Wacha kuipitia peke yako. Utabaki na mahuzuni zako na hakuna kitu inatendeka. Utabaki na masikitiko yako na hakuna kitu inatendeka. Changanya kenye unapitia sasa hivi, changanya na neno la Mungu. Maana Mungu akija hataki kujua hilo neno liko wapi, hataki kulijua liko kwa nani, hataki liko wapi. Yeye anasema mimi nimekuja tu kutimiza neno langu. Haleluya! Hiyo ndiyo kazi yake. Na jambo lingine pia ningelipenda ingie kwa akili yako katika jina la Yesu. Kila mara unapoomba neno, kila mara unapotangaza neno, malengo ambayo nakusisitizia ufanye hivi ni kwa nini? Sababu ndio hii, Isaia 55 mstari wa 11. Hivyo ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo kinywani mwangu, litokalo kinywani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Number 1, halitanirudia bure. Sasa kitu ambayo nataka uingie kwa mawazo yako ndio uombe neno, mambo yako uchanganye neno kila mara neno. Omba ukijuaga neno la Mungu haliwezi likarudi bure. Nasema imeandikwa katika jina la Yesu ya kwamba neno la Bwana halitamrudia bure. Imeandikwa. Sasa sababu ya kuchanganya maombi yako na neno, sababu ya kuchanganya mambo yako na neno ni kwa sababu unajua hilo neno ambalo nimelitangaza hapo halitarudi bure katika jina la Yesu. Nambari ya kwanza, mahali popote neno la Mungu litapatikana halitarudi bure. Ingisha hiyo kwa mawazo yako, amini hivyo vile imeandikwa. Sasa hiyo ndio ikusababishe mambo yako yote, hakikishe msingi ni neno la Mungu. Hiyo ikusababishe, because watu wanafanya mambo mengi sana lakini wanakosa jawabu. Tuko na watu wanaomba masaa mengi, wanaomba masiku mingi, lakini jawabu, na ukiangalia maisha yao na maombi haifanani. Ndio kama zako mwambie maisha yako na maombi yako inapaswa kufanana. Unapaswa kufanana na maisha yako ya maombi. Lakini kuna watu hawafanani na maisha yao ya maombi. Kuna watu hawafanani na maisha ya maombi. Kulingana na vile najua maombi, usicheze na maombi. Maombi ni kali. Maombi inabadilisha vitu. Lakini kwa nini haufanani na maombi yako? Unafunga siku 40 kwa mwaka, sijui mara tatu, sijui mara ngapi. Hata ukituambia hivyo tunashangaa, lakini tukikuangalia amufanani, ampelekani. Shida iko wapi? Kuna uwezekano maombi yako imejaa maneno yako mingi sana. Na unajua shida yetu sisi tunafurahia tunaomba. Hapana, wacha nikuambie katika jina la Yesu, kuanzia leo changanya na neno. Kwa sababu kenye kinabadilisha vitu ni neno la Mungu. Kenye kinabadilisha ni neno. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So nambari ya kwanza, sababu ni nini? Ni neno la Mungu haliwezi likafanya nini? Likarudi bure. Nambari 2, bali litatimiza mapenzi yangu. Jambo lingine ukao ukijua neno la Mungu limebeba mapenzi ya Mungu juu yako. Neno la Mungu limebeba mapenzi ya Mungu. Anasema bali litatimiza mapenzi ya nani? Alo, itatimiza mapenzi ya nani neno la Mungu? Itatimiza mapenzi ya Mungu. Mapenzi yako? No. Na je, unajua ukiwa kwa shida, unajua kuna mapenzi ya Mungu juu yako wakati wa shida? Je, wajua kuna mapenzi ya Mungu wakati wa kilio? Je, wewe wajua? Ni kwa nini nakwambia wakati wa kilio omba neno? Ni kwa sababu neno la Mungu limebeba mapenzi ya Mungu juu yako wakati wa kilio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya pili tumeona neno la Mungu linakuja kutimiza mapenzi ya Mungu.
Kila mara tunapoomba neno, kila mara tunafanya neno, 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 basi tutarajie mapenzi ya Mungu. Wewe ni mtu utajipata umejawa na vitu vingine ambavyo si vyako, ni vya Mungu. Wapendwa, tunapaswa kujawa na vitu ambavyo ni mapenzi yangu na tunapaswa kujawa na vitu ambavyo ni mapenzi ya Mungu. Mambo inapaswa kuwa mara mbili. Nakwambia mambo inapaswa kuwa mara mbili. Kuna vitu vinapaswa kukutendekea kwa maisha yako, hauna habari nazo, hata hauna hujue kuzihusu, iwe ni mpango wa Mungu juu yako. Na kuna vitu inapaswa kukutendekea, iwe ni mimi nilitaka hivyo. Mariamu kukuwa na mtoto haikuwa mapenzi yake, haikuwa makusudi yake, wala hakuwaza. Lakini Hana ungemwambia kwa nini alipata mtoto, atakwambia niliomba. Sijui kama unaelewa hizo vizuri. Hana ungemwambia ulipata aje mtoto, anambia mimi nimeombea mtoto miaka mingi. So huyu mtoto amekuja hivi, ni mimi nilitaka. Lakini ungepatana na Mary mamake Yesu, anakuambia hivi vitu hata sijui, hata sielewi. Mimi nilikuwa tu nimekaa tu nikaambiwa papa. Wapendwa, vitu nafaa kutendekea mara ngapi? Kuna vitu nafaa kukutendekea ukatuambia aki, nimekuwa nikiombea hivi vitu imetendeka. Na kuna zingine unafaa kutuambia mimi hata sijawahi ombea. Hii sijawahi ombea, hii sijawahi shughulika nayo. Hizo ndio zinaitwa hii ni mapenzi ya Mungu. Kila kitu inayokutendekea haukuomba, haukufanya chochote, hiyo inaitwa nini? Mapenzi ya Mungu juu yako. So kwa maisha yako unapaswa kuwa na ushuhuda ngapi? Mbili. Ushuhuda ya mapenzi yako na ushuhuda ya mapenzi ya Mungu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sasa hiyo inamaanisha kwamba tukiishi maisha yetu tunapaswa kukuwa na expectation ya mapenzi ya Mungu kutimia kwa maisha yetu. Vitu ambavyo sijavipanga, vitu ambavyo sijaviwaza, sijui hata ni nini, lakini natarajia mapenzi ya Mungu yatimie juu yangu. Mapenzi ya Mungu itakutia moyo sana. Mapenzi ya Mungu itakuwa encourage sana. Na ni vizuri kwa maisha yako tunapoendelea kuishi kuwe kuna mapenzi za Mungu kwa maisha yako, vitu ambavyo ni Mungu anafanya kulingana na vile amepanga. Mfano mzuri ni wewe na watoto wako, ni sawa? Kuna vitu unanunulia watoto yako, sio wao walikuambia na sio wao walikutuma. Ni ukweli? Hiyo iko katika mpangilio wako. Wewe vile ulivyo hivi, kuna vitu umepangia watoto wako na hawajui, hiyo ni wewe. Na unajua pia wao wako na line up yao. Enda leo upatie mtoto yako karatasi, mwambie niandikie ile vitu nataka nikununulie, uone kama atafikisha 100. Na wewe tukupatie karatasi tukwambie tuandikie ile vitu unawaza juu ya mtoto yako. Nyote mtaandika ama mtaandika? Ni ukweli kuna vitu unafanyiaga mtoto yako na haja kuomba? Pia wewe unafaa hivyo na baba yako. Hata wewe baba yako Mungu anafaa kukufanyia hivyo. Kuna vitu vyenye anakufanyia hujaomba, haujapanga, haujawaza. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana kwa Jeremiah 33 verses 3 anasema aje? Number 1, niite. Number 2, nitakuitika. Nitakuonyesha. Kama ni kuonyeshwa ni vitu zenye hujui. Nitakuonyesha mambo makubwa magumu usio yajua. Inaitwa mapenzi ya Mungu. Wakiwa tu katika utumwa, Mungu akatokezea Jeremiah 29 verses 11. These are powerful messages. Watu walikuwa katika utumwani, walikuwa katika maisha mabaya, walikuwa katika mateso, walikuwa wanaona hakuna matumaini. Manabii wa uongo wakawatokezea, wakawachanganya, wakaona wanaisha. Mungu akajitokezea akawaambia, kwa maana ninajua mawazo niliyo nayo juu yenu. Maana mwanadamu akiwa kwa shida anajuaga imei. Leo nimekuja kukutangazia kwa jina la Yesu. Kila mara ukiwa pabaya, Mungu anakutokezea anakuambia mimi najua mawazo nilionayo. What you are going through it's yours. Because sometimes we judge ourselves na kenye tunapitia. Ni kweli ama si ukweli? Sasa zingine utapitia hali ngumu na ukaona yenyewe sitatoboa.
Kumbuka hiyo inakuwaga ni wewe. Usisahau Yeremia 29:11. Hapo ndio Mungu aliwatokezea. Ndio usome Biblia yako. Hiyo maandiko waliambiwa wakati gani? Walikuwa wamedanganywa. Waota ndoto walitokezea. Hawa watu wakaona hakuna matumaini tena. Ndio Mungu akatokezea. Maana waotaji ndoto walikuwa wanapatia mawazo yao. Sawa sawa? Na pia wao wenyewe kulingana na tumai walikuwa kule kwa miaka 70, kulingana na hali waliokuwa nayo, waliona haiwezekani. Sasa wakatumia hiyo kujaji maisha yao. Afadhali tukufe, hasa hapa hakuna maana, Mungu ametuacha, nini nini. Mungu akaangalia hao watu akamwambia, nyinyi hamjuagi kuna mawazo yenu na kuna mawazo yangu. Kuna mawazo yenu na kuna mawazo. Ndio akaamua kwa watu ambao wamepoteza matumaini, akawaambia mimi ninajua. Wapendwa, kuna vitu ambao ni Mungu anajua wewe hujui. Wapendwa, kuna vitu Mungu anajua juu yako ambao si wewe hujui. Wapendwa, kuna vitu Mungu amepanga kutendeka juu yako. Ndio maana natembeaga vizuri kwa barabara, nisigongwe na gari, kwa sababu iko vitu Mungu ako nayo sijui ni gani, lakini najua ni mzuri. Ndio maana sikuli chakula ovyo ovyo iniondoe dunia, maana kuna vitu bado haijatendeka. Ndio maana nakataa kukufa, sikufi na Mungu ako na line up ya vitu ambayo inafaa tendeka kwa maisha yangu. Hapana, ndio maana nachunga maisha yangu, maana kuna vitu Mungu ako nayo na mimi sijui, lakini najua ako nayo. Sijui ni nini, lakini najua ni mzuri juu yangu, na sijui ni nini, lakini najua ni mzuri juu yangu. Encourage yourself na neno la Mungu. Bwana asifiwe. Bali neno langu litatimiza nini?
Mapenzi.
Mapenzi yangu. So iombe. Mungu atatimiza mapenzi yako kwa kuiomba, kwa maombi yako. That's why anasema kila hali unayopitia itafutie nini? Maandiko. Itafutie nini? Ukishaitafutia maandiko umechukua nini? Order. Alafu Mungu anakuja na supply, anakuja na roli, anakuja akisupply, anakuja akisupply, anakuja akisupply. Haleluya. Anasema nalo litafanikiwa. Napenda hii point napenda. Biblia inasema neno la Mungu litafanikiwa. Wapendwa wake, simutangaze neno, simuombe neno, simuongee neno, maana neno litafanikiwa. Sasa siwache maombi yako ibebwe na neno. Siwache maombi yako ibebwe na neno. Changanya na neno. Changanya na neno. Bwana Yesu asifiwe. So hilo neno likipenya, maombi yako imepenya na hiyo neno, imepenyeshwa na hiyo neno. Bali litafanikiwa, litafanikiwa katika mambo yale niliyoitumwa. Neno la Mungu imetumwa. Neno la Mungu ni mtumwa, send one. Neno la Mungu ni missionary. Yes. Litafanikiwa. Litafanya nini? Litafanikiwa katika mambo yale niliyoifanya nini? Niliyoitumwa. Je, wajua neno la Mungu limetumwa juu yako? Je, wajua neno la Mungu limetumwa juu yako? Wakati wa magonjwa wajua neno la Mungu limetumwa juu yako. Wakati wa ukosefu wajua neno la Mungu limetumwa juu yako. Na Biblia imesema litafanikiwa. Halo, halo, litafanya nini? Litafanikiwa. Sikiliza, hatuombei neno la Mungu lifanikiwe, maana hatuna nguvu ya kuombea neno la Mungu lifanikiwe. Jinsi lilivyo litafanikiwa. Jinsi lilivyo litafanikiwa. Unahitaji kuamini, unahitaji kuamini, unahitaji kuamini. Kuamini kuna activate neno la Mungu kwa maisha yako. Kuamini kuna activate neno la Mungu kwa maisha yako. Alafu vitu viwili vifuate: sema, tenda. Sema, tenda.
Umeamini aje? Sema. Umeamini aje? Fanya hivyo. Uniambie kama utaona majawabu. Simama juu kwa miguu yako. Haleluya. Nataka tuinue mikono yetu tumwambie Bwana asante kwa neno lako. Nataka umshukuru Bwana kwa sababu ya neno lako. Inua sauti yako mwambie Bwana asante kwa neno lako. Asante Mungu wa baraka.
Asante kwa ajili ya
Asante Mungu wa amani. Asante mfalme wa ajabu. Baba ninakushukuru.
asante kwa ajili ya ukuu wa jina lako.
Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru.
Asante kwa ajili ya neema yako Bwana.
Baba ninakushukuru.
Asante kwa ajili ya ukuu wako.
Tunakushukuru asubuhi ya leo kwa ajili ya neno lako.
Jina lako liinuliwe.
Tunakushukuru asubuhi ya leo kwa ajili ya neno lako.
Natangaza neno lako ni taa ya miguu yangu, neno lako kwa ajili ya Asante kwa ajili ya asante kwa ajili asante.
Tunakutukuza asubuhi ya leo kwa ajili ya neno lako. Tunasema asante kwa ajili ya neno lako. Tunalipokea neno lako. Tunaliamini neno lako. Tunalipokea neno lako asubuhi ya leo. Tunalipokea neno lako, tunaliamini neno lako, tunalipokea neno lako katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo tumeliamini neno lako na pia tunalipokea katika jina la Yesu. Asante kwa neno lako, maana neno lako Baba halitapingwa na yeyote katika jina la Yesu. Maana neno lako Bwana litafanikiwa katika mambo yale ambayo umeituma. Neno lako Bwana halitarudi bure katika jina la Yesu. Tunakushukuru e Mungu kwa ajili ya neno lako. Utukuzwe, uinuliwe, uabudiwe na upewe sifa. Ni asante kwa wema wako na ni asante kwa fadhili zako. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, sema amen. Amen. Tulisema number 1. Tulisema nikianza kuhubiri tulisema vitu kadhaa. Number 1 tulisema nini?
Kuimba
Imba nini?
neno.
Tafadhali usisahau hiyo. Imba neno. Sasa leo ukitoka hapa tunaweza imba scripture gani? Tunaweza imba Zaburi 23. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitarudi bure. Tafuta kama andiko, kawimbo, enda ukifanya nini? Enda ukiimba. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ya pili tukasema tufanye nini? Tutamke neno. Ya tatu,
Yeah, promises.
we can come and declare what? The promises. Tuzitaje. Ingine tukasema gani? Maagano. Na ingine declarations. Kati ya hizo life yako itakuwa nzuri. Sitaki kila kitu maombi, maombi, maombi. Kila kitu maombi, maombi. Wacha hiyo, utachoka nayo. Utaboeka na maombi. Saa zingine ipatie wimbo. Saa zingine patia wimbo. Na sana sana ukiwa kazini, kati ya hizo zote ni gani inaweza fanya kazi vizuri? Kuimba. Kuimba. Pengine ukiomba ita attract attention ya watu, pengine watu watashangaa anaomba kazini. Lakini unaweza amua kuimba neno juu ya kazi yako, juu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Kama kuna wale mmeenda kwa Waswahili kule Mombasa, wanapenda kujibu watu na maleso. Mkikosana na jirani yako, anaenda na kutafutia leso. Iko na maandishi. Utanisema mchana lakini usiku utalala. So amejua jirani anamuongea sana. Waswahili wa Mombasa wale Mijikenda wanatumia leso sana, especially Waswahili. Ukimchokoza atakunyamazia, alafu atakupatia nini? Ataenda kwa leso zake achague ni ipi na kutosha, akufungie leso. Sasa na mimi nataka niombe hivi, kazini mwako siwatafutie wimbo, siwatafutie wimbo hata wewe. Nasema si hata wewe watafutie wimbo badala ya leso, watafutie nini? Kawimbo. Na uanze kufanya nini? Anza kuimba katika jina la Yesu. Si Mungu akubariki. Nichukue nafasi pia kukukaribisha Jumapili kwa ibada zetu za ukombozi. Bado ninaendelea kuombea watu maombi ya ukombozi, watu wanafunguliwa na watu wanawekwa huru. Nimejionea ushuhuda kubwa kubwa, nimejionea mengi. Bwana Yesu asifiwe. Nimejionea mengi kwa kusimama kwangu hapa.
Huwa najionea mengi ambayo Mungu anafanyia watu na anawafanyia bure. Bwana Yesu asifiwe. So nachukua nafasi kukukaribisha na pia karibisha rafiki yako. Haina haja asumbukane, ateseke, afanye nini. Na Pastor Simiyu ako hapa, kipawa ambacho Mungu ametupatia bure inaweza ikasimamisha vitu fulani kwa maisha yako. So nakukaribisha Jumapili katika jina la Yesu. Mtazamaji wangu, nimeshukuru kwa wewe kututazama tena siku ya leo. Si Mungu amani akubariki na akutende mema katika jina la Yesu. Hakikisha umeshare video hii ili ukaweze kukua baraka kwa wengine. Unaweza ukacomment na ukanielezea jinsi ambavyo unabarikiwa na mafundisho haya katika jina la Yesu. Naitwa Apostle PM Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, a fellowship where everybody is somebody. Usisahau kuomba neno, kuimba neno siku ya leo. Mungu akubariki. Amen. Tupatie Yesu.